I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
Mimi naitwa Mchungaji John Gatata na niwakaribishe nyote katika ibada hii ya siku ya leo kutoka popote pale mnapotuona. Mungu awabariki mnaposikia ujumbe wa Bwana. Naenda kuwaletea neno la Mungu ambao nimeupea tu jina juu ya kupanuliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Juu ya kupanuliwa na Mungu. Ningependa tusome maandiko kitabu cha Isaiah 54 mstari 1 hadi wa 3. Maandiko inasema, Mwenyezi Mungu asema hivi: imba kwa shangwe ewe uliye tasa, wewe ambaye hujapata kuzaa, pata sauti na kuimba kwa nguvu, wewe usiyepata kujifungua mtoto, maana watoto wako wewe uliyewachwa watakuwa wengi kuliko waliye na mume. Panua nafsi hemani mwako, tandaza mapazia hapo unapoishi, usijali gharama zake, zirefushe kamba zake na kuimarisha vikingi vyake. Maana utapanuka kila upande, wazao wako watamiliki mataifa, miji iliyokuwa mahame itajaa watu. Baba, katika jina la Yesu twalisifu jina lako, tunakuinua kwa ajili ya neno lako. Tunapolisikia neno hili lako ambao ni pumzi yako, Bwana, nenea kila mmoja wetu, acha makusudi yako yapate kutimika katika maisha yetu. Mimi Bwana nitumie kama chombo tu, na utukufu wote ni kwako Bwana. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Maisha ambayo tunaishi, watu wanasema maisha ni ngumu. Sijawahi sikia mtu akisema maisha ni rahisi. Lakini ukweli ni kwamba maisha yamejaa changamoto. Tangu mtu alipozaliwa kawa mtoto mdogo, umeendelea ukawa mtu mkubwa, umeingia ndoa, hivyo hivyo umefika mpaka kuitwa kukaa. Ni kwamba kufikia hapo umepitia changamoto nyingi sana za kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya changamoto ambazo tunapitia kimaisha, mara nyingine tumejikuta tumekwama, mara nyingine tumejikuta katika hali tatanishi. Wajiuliza maswali usipate jibu. Umejaribu kwenda mbele katika maisha, imekuwa ngumu. Umekuwa tu stagnant mahali moja. Nakumbuka Bwana Mungu akimwambia Musa, tokeni muende, hii mlima mumeuzunguka mara nyingi, mahali hapo mmekaa sana. Hii ni kusema kuna wakati mwingine tunajikuta katika hali kama hizo. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe siku ya leo ambaye umepitia changamoto, mara nyingine umejiuliza hata maswali, lakini leo nakuletea ujumbe wa Mungu, maana Bwana ana neno nzuri. Maandiko inatuambia kwamba mawazo ya Bwana juu ya maisha yetu ni mawazo mazuri, ni mawazo ya kutufanikisha, ni mawazo ya kutuinua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hata Bwana anatuadhibu sisi kama watoto wake, anatuadhibu tu kwa sababu anatupenda. Bwana foundation yake ni upendo, na kila kitu anafanya inaambatana na huo upendo. He is motivated by love, sio ukubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo kama hata nasi tunavyowapenda watoto wetu, na tukiwapenda hatuwezi weka kiboko chini, ni lazima tuwaelekeze njia. Vivyo hivyo Mungu naye jinsi anatupenda hangependa tupotee. Bwana asifiwe sana. Lakini leo hii ninataka kunena juu ya maisha yako, ya kwamba kama jinsi upepo huwa unavuma ukielekea upande mmoja na wakati mwingine unageuka, naomba Bwana aingilie kati ya maisha yako, mambo ambayo ukipitia Bwana aweze kuyageuka, Bwana aweze kukupea wimbo mpya. Bwana asifiwe sana. Maandiko mahali tumesoma, Isaia anatabiri juu ya taifa la Israeli. Ujue ya kwamba hao wanabii walikuwa wanapewa ujumbe na Mungu. Kumbuka Isaia alitabiri hata kuzaliwa kwa Yesu kabla hajazaliwa. Lakini hapa Isaia anatoa unabii juu ya taifa la Israeli ambalo wakati huu taifa hili lilikuwa pale exile, lilikuwa katika uhamisho, lilikuwa katika utumwa. Israel imejikuta katika utumwa mara ngapi? Imejikuta katika utumwa mara mbili. Moja, wakati walioenda kutafuta chakula, wakapata chakula mingi Misri, wakakaa huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jihadhari sana, unaweza kuvutiwa na mambo mazuri ujikute kwa utumwa aina fulani. Ya pili, maandiko inatuambia katika kitabu cha Wafalme wa Pili 17 mstari wa 7 inasema haya yote yalitendeka kwa sababu watu wa Israeli walimwasi Mwenyezi Mungu. Israel lilikuwa ni taifa moja. Mungu amelikomboa kutoka Misri, amelielekeza, ametoa kwa mikono ya Farao, akawaongoza, amefanya miujiza, mawe inatoka maji, chakula inatoka mbinguni, hadi akawafikisha hata Jordan ikapasuka, bahari ya Shamu ikakuwa barabara. Hizo zote magari ya adui zao ikatoka miguu. Na leo naomba kila adui anakufuata gari zake ziondolewe miguu katika jina la Yesu. Hiyo mambo yote wamepitia, Mungu akawafikisha Canaan, nchi ya ahadi. Walipofika nchi ya ahadi, Bwana Yesu asifiwe sana, hawa watu wa Israeli wakakuta kule walikuwa wanatembea wanakuta falme zingine, walikuwa na wafalme wao. Walipofika wakaambia Mungu, tunataka mfalme, sisi hatutaki kuongozwa na wewe, tunataka kuwa kama wengine. Hii mambo ya kujifananisha, wapendwa, ni hatari sana. Ati kama unaona Doreen vile amevaa yellow na wewe ati hiyo wiki nyingine ni hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Mambo ya kujifananisha ni hatari sana. Eh? Wakasema sisi hata sisi tunataka mfalme. Mungu akasema, sawa, nitawapea mfalme atakayewakalia. Bwana asifiwe sana. Na wakapewa mfalme. Taifa la Israeli likaanza kuongozwa na Sauli, ikatoka kwa Sauli Daudi, kutoka Daudi ikaingia Solomon. Sulemani akaongoza. Wakati wake ulipoisha, akapea uongozi kwa kijana yake Rehoboam. Taifa likapasuka mara mbili. Sehemu moja makabila mbili, kabila la Yuda na Benjamin likabaki kuwa the Southern Kingdom ambayo inaitwa Juda. Makabila hayo mengine 10 yakaenda yakachagua mfalme wao anaitwa Jeroboam. Hiyo taifa ndio linaitwa Israeli. Taifa hili linaitwa Juda. Kumbuka hekalu liko Juda. Akaona hii watu wakienda huko wanaweza kubadilisha mawazo yao. Hakuna kwenda. Maandiko inasema akaanza kuwainulia the high places.
Wakaanza kutengeneza madhabahu ya miungu mingine ili watu wakaanza kuomba, wakatoka hapo. So wakaanza kuabudu miungu mingine. Na maandiko sasa ndio mahali tunasema haya yote sasa Mungu baada ya wao kufanya hivyo, basi Mungu akakasirika, akaachilia hawa kwenda katika utumwa Israel. Waliokwenda utumwa, yani uhamisho, walikuwa ni taifa la Israel ambao sasa lilikuwa watumwa wa Asiria, na wakaenda kwa sababu ya kuasi Mungu. Mungu akawaachilia kwenda utumwa. Yaani kwa nini Mungu alikubali, aliachilia wana wa Israeli kwenda kuwa mateka sasa? Ilifanyika kwa sababu watu wa Israeli walimwasi Mwenyezi Mungu, Mungu wao ambaye aliwatoa kutoka mikono ya mfalme wa Misri. Pia waliabudu miungu mingine na kufuata njia za mataifa ambayo Mwenyezi Mungu aliyafukuza mbele ya Waisraeli na kufanya matendo ya wafalme wa Israeli walioyaingiza chini. Watu wa Israeli walitenda kwa siri mambo yasiyokuwa mema mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wao. Walijenga mahali pa juu pa kuabudiwa miungu ya uongo katika kila mji, kuanzia mnara wa walinzi mashambani hadi katika mji wenye ngome. Basi Mwenyezi Mungu akawakasirikia sana watu wa Israeli na kuwafukuza mbele yake. Hakuacha mtu isipokuwa kabila la Yuda pekee. Hiyo ndio ilikuwa uhamisho ya kwanza. Taifa hilo Mungu alikasirika nayo. Nataka uone hivi mpendwa. Saa ingine kuna mambo tunapitia kwa sababu tumekasirisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo tunapitia wapendwa kwa sababu tulikasirisha Mungu. Sometimes tusifikiri ati kila kitu tunapitia ati ni shetani. Yeah? Usifikiri ati kila kitu ambao jamii yako inapitia ni shetani. Mara ingine inaweza kuwa Mungu anaruhusu upitie mambo hayo ili ikujenge wewe. Na mara ingine inaweza kuwa pia shetani analete majaribu kwa maisha yako akiwa ameomba ruhusa, kama vile aliomba ruhusa kwa Ayubu ili Bwana ainuliwe. Lakini kuna saa zingine tunapitia mambo kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu, kwa sababu tumemuasi. Bwana asifiwe sana. Na hiyo wapendwa, ni vizuri kuangalia sana. Ni vizuri ujiulize, hii mambo napitia kweli ninapitia kwa nini? Kwa sababu watu wamemchezea Mungu, watu hawamuogopi Mungu, watu wanafanya vile wanataka, watu wamejihusisha na kila anasa. Ha? Bwana anapiga bibi kofi na bado anakuja kanisani. Bwana asifiwe sana. Bibi anatupia chakula kwa meza na bado anakuja kanisani na atapatikana kwa maombi. Tumemwasi Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo unapitia na ni vizuri kuchunguza jambo hiyo unapitia kwa nini, kwa sababu kuna mambo utapitia kwa sababu hata wewe umemkasirisha Mungu. Wewe usifikiri wakati unaenda ukiharibu jina la Mungu, ukiharibu jina la wokovu, ukilipaka tope wokovu, usifikiri ati Mungu haoni. Mungu anaona. Na by the way, Mungu anakuonea nje ya 25. Bwana asifiwe sana. Watu hawa kwa sababu ya hiyo maneno umesikia, wakajikuta kwa mateso. Ni mambo gani walijikuta nayo? Jambo la kwanza, wakajikuta na ukiwa. Verse 1. Verse 1 hiyo tulisoma Isaiah 54 inasema, sing O barren. Wakajikuta na ukiwa, yani tasa. Hiyo hatuongei juu ya utasa wa kutopata mtoto, lakini inamaanisha ya kwamba hauna mazao. Bwana asifiwe sana.
Biashara yako haina mazao, haikui. Kila kitu unafanya, it is a struggle. Nothing is getting anywhere. That is a state of barrenness. Ikiwa your business and whatever you are doing cannot move from A to B, there is a problem. Bwana asifiwe sana. Hii unabii alikuwa anaongea agano jipya na wana wa Israeli, akiwaelezea juu sasa mmekuwa katika nchi hiyo, mmekuwa tasa. Anasema anza kuimba sasa, anza kufurahia sasa, kwa sababu ninafanya jambo jipya kwa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Nalo ni hili, hautakuwa tasa tena. Bwana asifiwe sana. Anamwambia paza sauti na uimbe kwa nguvu, because something is about to happen in your life. May you celebrate this day, because something is about to happen in your life that is going to transform your life in the name of Jesus. Hao watu walikuwa wakajikuta katika hali ya ukiwa. Leo nabariki maisha yako, hautakwama tena katika jina la Yesu. Biashara yako haitakwama tena katika jina la Yesu. Kazi ya mikono yako itafanikiwa katika jina la Yesu. Watoto wako wataanza kusonga mbele katika jina la Yesu. Kizazi chako, maandiko ilisema, watatawala kutoka mataifa mpaka mataifa. Natabiria kila mtoto na hata wale waliofanya juzi mitihani ya kwamba mnaenda mataifa katika jina la Yesu. Jambo la pili, mstari wa 4, wakajikuta katika hali ya hofu, ya uoga. Wakajikuta katika hali ya aibu. Maandiko yanasema usiogope, maana hutaaibishwa tena, usifadhaike, maana hutadharauliwa tena. Utaisahau aibu ya ujana wako, wala hautaikumbuka tena fedha ya ujana wako. Bwana asifiwe sana. Bwana ananena na watu wanapitia hali ya aibu leo katika jina la Yesu. Sikia sauti ya Bwana inasema usiogope, usijali walisema nini, lakini Bwana anaenda kubadilisha hali hiyo ambayo umepitia ya aibu, na anasema utaisahau. Jambo lingine hao watu walijikuta ni kwamba walijikuta wametengwa, they were deserted and abandoned. Verse 6, Yerusalemu, Mwenyezi Mungu amekuita tena wewe kama vile mke aliyeachwa na kuhuzunika, mke aliyeolewa akiwa kijana akawachwa. Mungu wako anasema. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema nilikuacha kwa muda mfupi tu, kwa huruma nyingi nitakurudisha. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wameachwa. Maisha bila Mungu ni bure. Wapendwa, Mungu akikuondokea tu kidogo ni tabu. Lakini anasema nilikuacha ndio ukuwe na akili. Ilikuwa tu muda mfupi tu uwe na akili. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa nimekuja kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba kila mtu ambaye unasikia sauti hii, unapitia hali ya rejection, Bwana amesema anakutoa kwa hiyo rejection. Bwana asifiwe sana. Hakuna hali mbaya kama rejection. Umekuwa rejected na mume wako, umekuwa rejected na watu wenu, umekuwa rejected na watu ya watu yenu, umebaki peke yako. Watu wa kanisa wanakusema sema, marafiki yako wamekutoroka, unabaki peke yako. Bwana anasema hivi, ingawa wamekuacha, sijakuacha. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ya kurejeshwa. Bwana anasema kama vile mke aliyekuwa ameachwa amerudishwa, hata na wewe unarudi kwako, unarudia hali yako katika jina la Yesu. Na ndoa ambazo zimekuwa na shida, Bwana anasema narudisha amani, ndoa hizo zitasimama katika jina la Yesu. Maandiko inasema pia mstari wa 11, ewe Yerusalemu uliyeteseka, uliyetaabishwa na kukosa wa kukufariji, nitakujenga upya Kwa mawe ya dhamani. Misingi yako itakuwa ya johari ya rangi ya samawati. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliyeteseka, uliyetaabishwa, ukakosa wa kukufariji. Bwana asifiwe sana. Sijui nani naongelesha leo, lakini kuna mtu naongelesha, na sio mimi, Mungu anaongelesha leo ya kwamba wewe uliyeteswa, Bwana asifiwe sana, uliyetaabishwa. Unajua unaweza kuwa katika hiyo hali, na hiyo ni hali mbaya sana, ambao umefika kiwango cha mwisho. Ukikimbia kwa mwanadamu kutafuta msaada, anakuuliza kwani una akili? Wewe utumiagi hii, ujue vile utajipanga, huwezi jipanga kama wengine. Umeenda kwa hawa, wamepata ya kusema. Umeambia dada fulani haki na mambo anapitia, hata hujafika kwako, hiyo habari ziko kwa mtandao Facebook. Sasa Yesu anasema wewe uliyeteswa, uliyetaabishwa, ili hali ulikosa mtu ambaye angekufariji, Mungu anasema ninakujenga upya. Bwana asifiwe sana. Ninakujenga upya. Sasa sio kama vile ulikuwa fokodhari fokodhari. Ninataka kukujenga na mawe ya dhamani. Bwana asifiwe sana. In other words, kuanzia leo Mungu anataka kukufanya mtu wewe ambaye haukuwa mtu. Unajua kuna mahali unaenda, ukifika hivi unaingia, watu wanakuondoka. So, hey, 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 tengeneze njia apite. Mwingine anaondolewa, wewe Irene, toka hapo. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Bwana asifiwe sana. Wewe ambaye hukuonwa kama unastahili kukalia hiyo kiti, Bwana asema ninaenda kukujenga. Wataanza kukutengenezea njia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wataanza kukuheshimu. Hata hiyo kiti kabla ukalie na ilikuwa imekaliwa ni mwingine, inapanguzwa. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweza kukudharau. Ndio Mungu alisema ni heri anayetumainia Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweza kukudharau mpaka ile kitu ulikuwa umekaa wanapanguza, ikaliwe ni mwingine. Leo Bwana anasema naenda kukujenga katika jina la Yesu. Na sitakujenga tu, na kujenga na mawe ya dhamani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sijui ni mambo gani umepitia, lakini Bwana leo anatuambia jambo moja tu: I am doing a new thing in your life. Ninafanya jambo jipya katika maisha yako. Lakini angalia, hao watu walijikuta kwa hii hali kwa sababu gani? Kwa sababu walimuasi Mungu. The key point is, ili Mungu atende mambo haya lazima tumrudie. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu, hii mambo ametaja mzuri ya kuinuliwa, ya kufanywa nini, hiyo ni haki ya wenye haki. Bwana asifiwe sana. Wewe uliyemwasi Mungu lazima umrudie Mungu. Kumbuka kuna mambo unapitia kwa sababu ya makosa yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati vijana na wasichana wanacheza huko, akibeba hiyo mimba ni Mungu anabebaga? Anabebeaga Mungu. Bwana asifiwe sana. Chini yake. Jaribu kuifunga na makamba, kuvaa matishat tight tight. Siku moja inafika hiyo matishat akivaa inakasika kaka, inakatika tu peke yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Bwana asifiwe sana. Nasema kuna mambo unapitia kwa sababu ni we ulimwasi Mungu. Kama ungeacha njia za Mungu ungepitia mambo hayo. Bwana asifiwe. Ukiwa umeokoka na uingie kwa baa kukunywa. Na hao watu wanakuambia hata wewe unaingiaga huku. Unasema, leo nimesema nipitie. Ukunywe moja, upigwe ngumi. Ukitoka huko unaanza kutuambia hii mapikipiki siku hizi inaangusha watu. Si pikipiki. Wacha kuwekelea pikipiki. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia maisha yako. Kama kuna area umemkosea Mungu, tubu, mrejee Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama unataka Mungu akuponye, kama unataka Mungu akutendee mambo haya yote tumenena, suluhisho ni moja. Angalia kwanza maisha yako. Kama kuna area ambayo umemkosea Mungu, anasema njoo nirudie. Bwana asifiwe sana. This was a call. Hii ilikuwa mwito wa taifa la Israeli kumrudia Mungu ambaye walimuasi na yeye akakasirika akawaachilia. Bwana asifiwe sana. So it is also a call to us turudie Mungu. Wapendwa, tuliona ya kwamba pia na kazi yetu itapimwa. Kuna watu wana kazi tu lakini itaungua iishe ikuwe jifu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema tumrudie yeye. Wewe unayesikia sauti yangu siku ya leo, mrudie Bwana na Bwana atakutendea hii mambo mazuri katika jina la Yesu. Wewe ambaye unapitia rejection, Bwana anasema anakurejesha kwake, sio kwa watu, na anaenda kukujenga na mawe ya dhamani. Wewe ambaye hukupendeka na watu, utaanza kupendeka kwa sababu umempendeza Mungu. Pendeza Mungu na watu watakupenda by fire, by force. Watakuwa tu wakijileta kwako. Wewe pendeza Mungu, acha kupendeza watu. Pendeza Mungu, watu watakusanyana kwako. Maana maandiko inasema, na kuna siku itakuja nyumba ya Bwana itakayojengwa juu ya mlima. Watu na mataifa watakuja huko kutafuta ushauri kule, hawatajali kupanda milima. We pendeza Mungu, watu watajikuta wakikuja kwako. Bwana asifiwe sana. Basi Mungu wa uzima apate kuwabariki sana. Amen. God bless you.